Tumekuzoea mara nyingi sana tukikuona kwa karibu sana na Harmonize. Leo umetufanyia exclusive na hii exclusive na imani itafanya vizuri zaidi. Tumekuona umeingia Wasafi kwa bwana Diamond Platnumz. Leo kuna nini hapa?
Nilikuja kutambulisha wimbo wangu unaitwa Mahaba. Kwa hiyo kuna vitu nafanya mbili tatu hapo, interview mbili tatu, kwa hiyo nashukuru Mungu imeenda vizuri, nimemaliza na sasa hivi ndo natoka naelekea nyumbani hivi.
Sawa, kwanza tuzungumzie Mahaba. Kwa hii nyimbo tumeipa Mahaba na huu sio msimu wa mahaba. Msimu wa mahaba tunaojua. Kwa nini Bizzy ameamua kipindi hichi kusema nyimbo hii iende kwa jina la Mahaba?
Unajua watu wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa mapiano. Kwa hiyo unajua msanii yote akitoa mapiano wewe sio lazima uige na wewe utoe mapiano. Kwa hiyo jaribu kufanya mziki wa tofauti. Kwa hiyo ndio maana nikasema na mimi nisiwaige wao. Kwa nini nisitoe Mahaba? Mziki ambao unaweza ukakaa ukausikiza vizuri, ukapata ujumbe kwa na mpenzi wako pale. Ya inakupa kidogo furaha na happy ukiwa na mpenzi wako.
Naona sasa hivi Wasafi Festival imeanza na tunajua soon to Fiesta na mziki mnene, matamasha yameenda kuanza sasa hivi. Kwa Bizzy labda kuna simu zozote labda meneja anazipokea kuhusiana na masuala ya show na mmefikia wapi kwenye masuala ya shows?
Meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows. Na nafikiri Mwenyezi Mungu akipenda hapo Wasafi Festival Mtwara, nafikiri nitajumuika, nitakuwepo pale kama msanii Bizzy Brown pia natumbuiza. Kwa nafikiri ya meneja amepokea simu nyingi sana kuhusu shows.
So tuiweke hii hapa. Tumeona kuna kijana ambao tunajua Bizzy nayo ni unasubiri support, lakini pia umeshakuwa kwenye level nzuri. Kuna kijana anaitwa Founder na ni kijana ambaye amezungumzwa sana sasa hivi.
Ndio.
Nadhani pia umemuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kama brother na pia na wewe unafanya kazi. Huenda tutarajie kuona kuna collab yoyote ya Bizzy na Founder, na pia anamuona wapi Founder kwenye kazi zake za muziki akiwa kama kijana anayejitafuta pia kama Bizzy?
Kuhusu collab mimi na Founder nafikiri ni mipango tu. Ikikamilika ndio tukafanya. Mimi nafanya collab na msanii yoyote yule. Yeah. Pia kwa upande wangu mimi nafikiri kila kitu kipo sawa. Yeah.
Kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kipo fresh kabisa.
Na unamuona wapi Founder sasa?
Founder ndio.
Tumeona leo Babu Tale ameamua kuzungumza na kusema anamsaidia na anataka kumsimamia kwenye upande wa elimu. Na pia tunaona kabisa amesema yuko tayari kumsimamia kwenye upande wa EP. Ukiwa kama mdau wa muziki na wewe ni msanii, kauli ya Babu Tale labda unaweza ukawa unaizungumza kwenye upana gani?
Kwanza Babu Tale ni mtu ambaye namheshimu sana na watu wengi nafikiri wanamheshimu kwa sababu pia ni mbunge. Kauli ya Babu Tale mimi nafikiri ipo sahihi kwa hilo. Sawa? Nafikiri kauli yake ipo sahihi kwa sababu Babu Tale ni mtu ambaye anaweza kumfikisha mtu mbali. Anaweza kumfikisha mtu mbali kwa sababu yeye ni mbunge na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri kumsaidia msanii na nafikiri atafika mbali endapo akiwa chini ya uongozi wa Babu Tale. Ya wajua ukimzungumzia Babu Tale unazungumzia Wasafi nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri. Yes.
Sawa, hebu tunaomba tumkaribishe meneja kwanza kwa sababu meneja tuna maswali yake kwa upande wa Harmonize. Meneja bwana, karibu sana bwana meneja. Tuna jambo letu kwako bwana, ungesimama kwa hapo kwa sababu tuna jambo na wewe. Meneja, mambo vipi?
Salama kabisa, vipi?
Ungejitambulisha kidogo.
Naitwa Ruge Konde Gang. Ruge Konde Gang. Yeah.
Umeliona hili ndugu yangu bwana Bizzy hili bwana meneja yako anaitwa Ruge Konde Gang. Hii kidogo haikutengenezea tabaka na Diamond.
Ndio maana nimesema mwanzo mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo jina la manager aliwezi kuniasili mimi kwa sababu ni jina lake. Sawa bwana.
Sawa.
Kwa upande wake yeye.
Sawa, meneja, hebu tuizungumzie kazi ya Bizzy kwa sababu tunaona huu sio msimu wa mahaba na ameachia nyimbo ya mahaba, na ukiwa kama meneja tunataka tufahamu na utuambie kuhusiana na msanii mchanga kabisa Founder.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona hapa Bizzy, tumemuuliza, amesema yuko tayari kufanya naye collab muda wowote ule.
Ndio.
Ukiwa kama meneja, plani ziko vipi kwenye hilo, na pia tuzungumze kwenye swala la mahaba.
Plani zetu ni kubwa. Ni kubwa sana kwa sasa kwa sababu ni watu ambao tumejipanga sana katika mziki. Na kama unavyojua kwamba game la bongo sio game la kawaida. Ni game gumu sana. Ndio maana sisi mameneja huwa tunabeba mitihani mikubwa sana ya wasanii. Kwa sababu ni msanii, kuna wakati anakuwa anatamani kufanya kazi na msanii fulani. Kuna wakati msanii anakuwa anatamani kupiga show sehemu fulani, ana ndoto fulani. Kwa sasa mitihani yote ndio tunabeba sisi mameneja. So mimi kama meneja nipo kikazi zaidi kumsimamia msanii pia na kuhakikisha msanii anatimiza ndoto zake, yani kwa namna yoyote ile.
Uone Pia jina lako linaweza likatengeneza tabaka kwa msanii wako kwa sababu unatumia Konde Gang, na hii Konde Gang imekuwa kama ni logs ya msanii ambao huenda pia na matabaka na wasanii wengine.
Ndio.
Uhisi labda Bizzo anaweza akapata ugumu pia wa kufanya kazi na wasanii wengine kwa sababu wewe umeitumia logs ya gang kama Konde?
Hapana. Sio ni hilo, kwa sababu jina ni jina tu, kazi ni kazi. Na sio kwamba jina ndio inafanya mtu akose kazi au labda jina ndio inafanya mtu apate kazi. Hapana, sababu jina ni kitu ambacho pia msanii mwenyewe pia mwenye jina mwenyewe founder wa hilo jina anafanya kazi na kila msanii. Yanayoongelewa tu kwenye mtandao ni maneno tu, lakini yule anafanya kazi na kila msanii. Kwa hiyo kuhusu jina si hofu wala hamna changamoto yoyote kuhusu jina. Ndio maana hata bado msanii mwenyewe ana believe katika mimi, kwa sababu jina sehemu zote ambazo tumejaribu kwenda kutafuta connections, kupata mashows, kupata manini, hatujui kupata tatizo kuhusu jina. Yeah.
Sawa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.